Ukisoma maandiko yanasema katika Zaburi 119
When you read the scriptures from Psalms 119, he says this: open my eyes
anasema hivi, unifumbue macho nipate kutazama maajabu
so that I may see the wonders that comes
yatokayo katika sheria yako.
from your law.
Sikiliza, kuna macho yanaweza kufumbuka ndani ya mtu
Listen, there are eyes that can be opened in somebody through the word of God.
kupitia neno la Mungu. Yale macho yanaweza yakaona kinachokuja mbele ya maisha yake.
Those eyes can see what's ahead of your life.
Haya sio macho ya mwili, haya ni macho ya roho, ambayo anasema katika Waefeso ya kwamba Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo
And these are not the physical eyes, these are spiritual eyes that he says in the book of Ephesians, that the God of our Lord Jesus Christ
awape ninyi roho ya ufunuo na hekima,
give you the spirit of revelation and wisdom, and your eyes be enlightened.
na macho yenu yapate kutiwa nuru. Sasa
Now,
kitu cha msingi ambacho kinafanya Yesu awe wa thamani
something important that makes Jesus precious
ni kwa sababu aligusa mauti, alionja mauti, ili wewe usionje mauti.
is because he touched death. He tasted death so that you do not taste death.
Kwa tunapoanza kushughulikia mauti mwishoni mwa mwaka huu,
So when we start working on the spirit of death at the end of the year, it's very important for you to know that death has a great work to destroy our destiny.
ni muhimu sana kujua mauti ina kazi kubwa sana ya kuharibu hatima zetu. Na kwa sababu Mungu amemfanya mtu kuwa mtu wa hatima,
And because God has created us to be people of destiny,
kwa lugha nyingine wewe ni mtu wa kesho.
in other words, you are somebody of tomorrow.
Yes, hata fedha unazitafuta kwa sababu kesho unataka ufanye vitu vizuri.
Even you are looking for money because tomorrow you want to do good things.
Hata mahusiano unayatafuta kwa sababu unataka kesho uishi vizuri kwenye ndoa.
Even the relationship you are searching for because you want to live properly today in your marriage.
Mungu kamfanya mtu kuwa mtu wa kesho.
God has made somebody a person of tomorrow.
Yes, watu wenye hekima wanajiwekea mpaka akiba kesho.
The wise people keep some for tomorrow.
Yes, sasa nisikilize.
Now listen to me.
Siri 12 za kuishinda roho ya mauti.
12 secrets of overcoming the spirit of death.
Roho ya mauti.
Spirit of death.
Ngoja nikwambie.
Let me tell you,
Mara nyingine umeona kwenye ndoto mauti,
sometimes you have seen death in the dreams.
na mara nyingine umeona vifo vinatokea mtaani au kwenye taifa, kwenye taarifa za habari.
And sometimes you have seen death, spirit of death, deaths happening in the nation, even in the news.
Nataka ujue jambo moja.
I want you to know one thing.
Mauti inayotokea kwa namna mbalimbali ina kazi gani?
This spirit of death that appears in different ways, what work does it have?
Hiyo mauti iliyotokea, labda ni mama alifariki, au ni mtoto wa kaka yako alifariki,
Maybe it's your mother died, or it's your nephew or niece died,
au ile mauti unaiona kwenye ndoto mara kwa mara,
or that spirit of death that you see in your dreams.
unaona majeneza, makaburi.
You see the coffins, you see the graves.
Zile ndoto za mauti zina kazi gani?
Those dreams concern that death dreams.
Kwa sababu shetani hafanyi kitu bure.
Devil does not do anything in vain.
Kuna kitu anakitafuta.
There is something he's looking for.
Sasa Biblia inasema hivi katika Wakorintho wa pili
Now the Bible says in the book of 2 Corinthians chapter 2 and verse 11, it says,
2:11, anasema hivi, hatukosi kuzijua fikra za shetani. Sasa
now
ninataka tuanze hapo.
I want us to start here.
Jambo moja ambalo litakusaidia.
One thing that is going to help you,
Ipo mauti ya kimungu na ipo mauti ya adui.
there is the death from God and the death from the devil.
Msalaba wa Yesu ni mauti ya Wakristo,
The cross of Jesus is the death of Christians,
kusulubiwa katika dhambi ili waishi katika Kristo.
to be crucified in sin so that they may live in Christ.
Ndio maana Paulo anasema katika Galatia 2:20,
That is why Paul says in the book of Galatians chapter 2 and verse 20, not I lived,
si mimi tena ninaishi, bali Kristo ndani yangu.
but Christ in me.
Kazi ya kwanza ya mauti,
The first work of death.
mauti inakuja
Death comes
kama mbegu
as a seed
ili matunda fulani
so that certain results
yaje kwenye maisha yako.
can come in your life.
Sasa sikiliza.
Now listen to me.
Ndio maana Yesu mwenyewe anawaita watu wake kufa, sio tu shetani anawaita watu kufa.
That is why even Jesus calls his people to die, not only the devil who calls his people to die.
Kwa mfano ukiona katika Yohana 12
If you see from the book of John chapter 12,
mstari wa 24 anasema, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa,
verse 24, he says, believe, believe,
Hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Bali ikifa hutoa mazao mengi. Mungu amefananisha maisha ya mtu
Jesus has compared the life of a person
kama mbegu.
as a seed.
Na yule mtu anapoamua kitu kwa ajili ya Mungu wake,
And when that person decides something because of his God, of her God,
yule mtu anafananishwa na mbegu inayochukuliwa sehemu ya ghala kupelekwa shambani ikapandwa.
that person is compared like the seed that is taken and being planted in the farm.
Uamuzi unaochukua
The decision that you take
wa kufunga,
of fasting,
uamuzi unaochukua wa kuacha dhambi ya uzinzi na ex-boyfriend,
the decision that you take of leaving the fornication with the ex-boyfriend,
uamuzi unaochukua wa kuacha ujanja wa kutotoa fungu la kumi kama mwaminifu,
the decision that you make of leaving the lack of tithing and becoming faithful,
ule uamuzi ni kama kifo, ni mbegu
that decision is like a death. It's a seed.
ya kuua matokeo fulani kwenye maisha yako ili kuleta matokeo mapya.
A seed of dying certain results in your life so as to bring new results.
Ndio maana kama hizi huduma za maombezi watu hawatafundishwa kuamua upya,
That is why these ministries, if people are not going to be taught how to decide afresh,
ila wao wanataka Mungu tu afanye upya,
but they only want God to do afresh,
hakuna litakalobadilika,
nothing is going to change.
kwa sababu usipoamua
Because if you don't decide,
hata Mungu afanye
no matter
anachokifanya Mungu hakitazaa matunda ya moja kwa moja.
whatever God does will not bring forth fruits to last.
Ni sawa na kumwogesha nguruwe
It's like bathing the pig
ambaye ameshaamua kuchezea matope maisha yake yote.
who has decided to pray with mud all his life.
Atakuwa msafi kwa muda.
He will become clean for just a while.
Lazima uamue kuiua asili yako,
You must decide to kill your nature.
ile asili inayoshindana na baraka zako,
That nature that is fighting your blessings.
ile asili inayoshindana na mafanikio yako,
That nature that is wrestling with your prosperity.
ile asili ambayo inapingana na mpango wa Mungu juu ya maisha yako.
That nature that is against the plan of God over your life.
Ukiona vijana wengi wanataka kutumika,
When you see many youths, they want to serve God.
wanasema nitakuwa pastor, nitakuwa apostle, nataka niwe na organization kubwa,
They say, I want to be a pastor. I want to be an apostle. I want to have a great organization.
lakini hajaua tabia fulani ya ubinafsi
But they have not killed certain characters of selfishness.
ambayo ile tabia asipoiua itaua hatima ambayo kweli Mungu angempa.
And if they do not kill this character of selfishness, this character will kill the destiny that is ahead of them.
Umeona, mtu anataka kuwa msomi mkubwa,
You've seen. Somebody wants to be a great scholar,
lakini ana tabia ya kufanya mapenzi, tena mapenzi yale kama kuku
but he has a habit of fornicating, like a chicken or a lizard,
au mbuzi, kiasi kwamba muda wote atapata HIV hata akiwa na miaka 12, 17, 19.
without knowing that any time he or she can get HIV, even at a young age.
Na kama ataanza kuugua akiwa na umri mdogo, hata kama alikuwa na hamasa ya kuwa na maisha mazuri sana,
And after he gets sick, even if he had that zeal to have a good life,
hata aendelee kusoma na kusoma na kusoma na kusoma,
no matter how hard he studies,
kuna kitu kimeshamuua.
something is dead.
Mmenielewa hapo ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Sio tu shetani anawaita watu kufa, na Yesu anawaita watu kufa.
Not just the devil who is calling people to die. Even Jesus is calling people to die.
Anasema mbegu isipokufa
He says, unless a kernel of wheat falls to the ground and dies, it remains only as a single seed.
hukaa lile ile. Kuna maisha ya umaskini hayawezi yakakuondoka
There is a life of poverty that cannot leave you
mpaka utakapoua ujanja wa kutotoa.
until when you kill the craftiness of not giving.
Yes, na kuna watu wanafikiria Mungu atafanya muujiza
And there are people who think that God is going to do a miracle
pasipo wao kufuata maelekezo.
without them following instructions.
Wao Mungu wao ni Mungu wa tofauti.
Their God is a God, a different God.
Mungu Hana tofauti kama unamfuata Mungu wa Elia, yule Mungu wa Musa, hana tofauti.
Our God is not different from the God of Elijah and Moses.
Lazima uue tabia ya kutotaka kuelekezwa. Kuna watu wana tabia ya kutotaka kuelekezwa,
You must kill the character of not being instructed.
wanaishi wanavyotaka.
There are people who live the way they want.
Msalaba sio Illuminati.
The cross is not Illuminati.
Msalaba sio Freemason.
The cross is not Freemason.
Jamii zote za wachawi, ziwe za kibushman, ziwe za mjini, zinawafundisha watu kuishi wanavyotaka.
All the societies of the witches, whether they are in the bushes or in town, they teach people to live the way they want.
Lakini jamii iliyo ndani ya Yesu inawafundisha watu kuishi kama Yesu anavyoishi.
But the society that is in Jesus Christ teaches people to live as Jesus wants.
Ndio maana yeye mwenyewe Yesu ilibidi afe kila siku kwa kusema siyafanyi yale ninayoyataka, bali yale Baba anayoyataka.
That is why he himself, he had to die every day by saying, I don't do what I'm willing, but what my Father wants.
Paulo anasema hivi katika Wakorintho 15, katika kujisifu kwangu ya kwamba nafanya kazi ya Mungu, ninakufa kila siku.
Paul says in the book of Corinthians 15, as I praise myself that I'm doing the work of God, I die every day.
Kifo gani Paulo alikuwa anakufa?
What type of death was Paul dying?
Ni kifo cha kuangamiza mapenzi yake,
Is the death of denying his will, so that the God's will can be.
ili mapenzi ya Mungu yaruhusiwe ndani ya maisha yake. Waita watu kufa.
So even Jesus calls people to die.
Lo sapekori, anaona mbingu zinashuka. Nisikilize, huu ni ujumbe wa muhimu sana,
I see the heavens descending. This is a very, very important message.
kwa sababu unayo kesho,
Because you have tomorrow.
kwa sababu kuna sehemu Mungu anakupeleka,
Because there is a place that God is taking you.
kuna sehemu, kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka.
There is a place. There is a place that God is taking you.
Lazima uvae sura
You must have faith and the heart,
na moyo ulio serious kujua hautaendelea kuchezea muda tena,
serious heart, knowing that you will not play with time anymore.
kwa sababu anasema zikomboeni nyakati zenu,
Because he says time, because these days are evil.
hizi siku ni za uovu. Maana yake majira yamebadilika.
That means the seasons have changed.
Mapepo ya 2000, mapepo ya 1900 sio ya wakati huu.
The demons of 2000, the demons of 1900 are not of these times.
Nyakati zimebadilika.
The times have changed.
Ndio maana hata Paulo alipoziona nyakati zetu akasema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari.
That is why even when Paul saw our time, he said, the last days will be very dangerous.
Yeye mwenyewe alikuwa na wakati wa hatari, lakini aliziona za kwetu akasema zitakuwa nyakati za hatari.
He had a dangerous time, but when he saw our time, he said our time will be very dangerous.
Hatari ya Wakristo leo,
The danger of today's Christians.
hawana maamuzi ya kuua
They have not made a decision to kill characters and things that makes them
tabia na vitu ambavyo vinawafanya wasielekee mabadiliko yao.
to go forward to their change.
Mbegu isipokufa
Unless a kernel of wheat dies,
hukaa hali ile ile,
it remains the same way.
bali ikifa huzaa matunda mengi.
But if it dies, it brings forth many fruit.
Ninaongea kitu gani hapo?
What am I talking about here?
Kuna maamuzi natakiwa uwe nayo,
The decision that you're supposed to have.
uwe nayo,
You're supposed to have that will help you.
yatakusaidia. Leo hii
Today,
kuna maamuzi nilikuwa nimeyafanya,
there are decisions that I had made,
nikaona mapepo mengi sana
and I saw many demons fighting
yanapigana nisikamilishe yale maamuzi.
so that I will not accomplish that decision.
Kuna maombi nilikuwa nimeanza kuombea ambayo nilikuwa siombi,
There are prayers that I had started praying for you,
nikashangaa kuzimu yote imeumuka.
and I was shocked. The whole of head, the gates of heads.
Kama unafikiri ni rahisi
If you think it is easy
kutekeleza maamuzi unayoamua hasa kwa ajili ya Mungu,
to fulfill the decision that you make, especially for God,
angalia ahadi ngapi umezifanya za kutumika, za kutoa, za kuwasaidia watu.
look how many promises have you made of serving God, of giving, of helping people.
Hujazifanya.
You do not know.
Hujazifanya.
You've not known.
Kwa nini hukuzifanya?
Why haven't you done?
Kwa sababu shetani alijua yale maamuzi ni mbegu ya kuua.
Because the devil knew the decision was a seed to kill.
Kuua umaskini fulani kwenye kanisa.
To kill certain poverty in the church.
Yale maamuzi ya kutaka kujenga,
That decision of wanting to build.
yale maamuzi ya kutaka kwaya ianze kurekodi,
That decision of wanting the choir to start recording.
yale maamuzi ya kusupport mikutano,
That decision of supporting the crusades.
yale maamuzi ya kutembelea watu waliofiwa,
Those decisions of visiting the people whose beloved ones had died.
yalikuwa ni mbegu ya kimungu ya kuua kitu fulani.
They were the Seed of God of killing a certain thing so that some fruits, godly fruits,
ili matunda fulani ya kimungu yaje kwa watu na kwako.
can come to people and to you.
Angalia
Look,
good intention, vitu vingi vizuri hivyo nia.
many good things.
Vingapi umevifanya?
How many have you done?
Zaidi Mungu anakutazama, una ahadi nyingi ambazo huzitekelezi
Mostly God is looking at you and seeing you have made so many vows that you do not fulfill.
kwa sababu hujajua thamani ya maamuzi.
You do not know the worth of decisions.
Lazima ugombane mpaka mwisho kutimiza maamuzi uliyoamua kuyatekeleza.
You must fight to the end to fulfill the promises that you have decided.
Ndio maana Yesu alisema yeye ashindaye,
That's why Jesus said, whoever overcomes, because it's wrestling.
kwa sababu ni mashindano. Umenielewa ninachokisema?
Amen.
Uliyoyaamua ni mashindano.
Whatever you have decided is in a competition.
Ndugu mtazamaji, na wewe unisikilize vizuri.
Amen.
Maamuzi unayoyafanya ni mbegu itakayozaa matunda kwenye jamii yako, kwenye nchi yako, kwenye kanisa lako.
Listen to me, my viewer. The decision you are making is a seed that will bring forth something in your country, in your church, is a seed.
Maamuzi unayoyafanya ni mbegu. Usicheze na maamuzi ambayo Roho wa Mungu alikuvuvia.
Do not play with the decisions that the Holy Spirit put in you.
Unaona ibada inapita, binti anavuviwa kabisa kuachana na ka boyfriend ambako akajaokoka.
You see the service very powerful, and a certain lady is empowered to leave a certain boyfriend who was not born again.
Kale ka boyfriend kanamtembelea, kamemshika tu kiuno.
Then the boyfriend visits the girl, and when they touch the waist,
Hey, huyu nabii alitaka tutenge.
you tell the boyfriend, oh, this prophet wanted to separate us.
Kwa kweli sitakuacha, mimi niko tayari hata kuacha kusali, niko tayari.
Oh, I will not leave you. I'm ready even to leave church.
Unaona?
You see?
Lakini aliyemvuvia kanisani akasikia yale ni maisha ya dhambi, mbona sijaolewa naishi kama nimeolewa?
But whoever revived this girl to know that she was living a sinful life was the Holy Spirit.
Akinipa mimba nitaenda wapi?
And now he's not even thinking if she gets pregnant where she should go.
Anapata uvuvio, oh, niishi maisha ya utakatifu.
She gets, oh, she's being revived.
Yesu nisamehe, leo naenda.
Oh, I will live a holy life.
Ghafla anapigiwa simu, njoo uchukue fedha,
Forgive me, Jesus. And then he's called and told, come and take money.
twende Kitonyoni
Let's go to Kitonyoni, that beach.
pale beach. Maamuzi yake yanamezwa tena.
And the decisions are swallowed already.
Kumbe angetekeleza yale maamuzi,
Without knowing that if she could have held on to the decision,
kuna kitu kingekufa.
something would have died.
Unanielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Nyanyua mkono wako juu.
Lift up your hand.
Mungu amekupa mara ngapi nafasi za kuamua kubadilika
How many times has God given you a chance to decide to change?
na umeshindwa?
And you have failed.
Mungu amekupa mara ngapi?
How many times have you been given by God chances to change?
Kwa nini unashindwa?
Why do you fail?
Kwa sababu hujajua thamani
Because you have not known the value of that decision of you
ya yale maamuzi ya wewe kuchukua hatua ya kimungu,
taking a godly step
kushughulikia roho ya mauti inayoua kesho yako.
to work on the spirit of death that kills your tomorrow.
Lazima uwe mtu wa msimamo katika maamuzi.
You must be a person with a stand in decision making.
Umeelewa?
You understand?
Point ya kwanza, kushughulikia roho ya mauti
My first point, to work on the spirit of death
inayoua hatima yako, lazima uwe mtu wa msimamo
that kills your destiny. You should be very firm.
kwenye maamuzi anayokupa Mungu kuamua.
You should be very firm in decisions that God is giving you.
Leo hii kabisa nashuhudia kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yetu kwa sababu tuliamua, ila hatukusimamia maamuzi.
Today, God is witnessing in my heart that there are things that are going on in our lives because we decided, but we were not firm in the decision that we made.
Shusha mkono wako, andika hivi: nikitaka nishughulikie roho ya mauti
Put your hand down. Write this. If I want to work on the spirit of death that kills my destiny, I must
inayoua hatima yangu, lazima niwe na msimamo katika maamuzi
have a stand in decision that I'm making.
ninayoyafanya kimungu. Hiyo ni hekima ya Roho Mtakatifu.
That is the wisdom of the Holy Spirit.
Asante Lord.
Thank you, Holy Spirit.
Tunapokea kutoka kwako.
We are receiving.
Tunaondoa joka wa kuondoa msimamo.
We are removing the snake that is taking away our stand.
Tunaondoa joka anayeharibu
The snake that is destroying
msimamo wetu.
our stand in you.
Wape watu wako
Give your people
msimamo
the stand of standing for
wa kusimamia kile walichoamua kwa ajili yako
what they have decided for you
kwa gharama yote.
in any way.
Hallelujah.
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 Mauti ya Yesu ilikuwa mbegu
The death of Jesus was a seed
kwa ajili ya watu kuokoka.
for people to be born again.
Andika, kwa matunda ya watu kuokoka leo.
So the fruits of people being born again today, amen,
Umenielewa ninachosema? Ni kwa sababu Yesu alipatwa na mauti ya kafa.
was gotten by a sudden death.
Umenielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Unaona matunda leo ya watu kukombolewa, kufunguliwa ni Yesu alikufa.
You see the fruits that you are seeing today of people being delivered and being set free is because Jesus died.
Stefano alipokufa, ukisoma ile Matendo 8,
When Stephen died, when you read from the book of Acts chapter 8, the death of Stephen
kifo cha Stefano kilikuwa mbegu. Ukisoma ule mstari wa 4, baada ya Stefano kufa,
was a seed. When you read from that chapter, verse 4,
kilikuwa mbegu ya matunda ya watu kwenda kuanzisha makanisa sehemu mbalimbali nje na Yerusalemu.
was a seed of people going and scattering to start churches outside Jerusalem.
Andika, itakusaidia hiyo mifano kwa sababu ni case study nzuri.
Right. Those examples are going to help you because they are good case studies.
Kwa kuna mtu anaweza akafa ndani ya kanisa
So somebody can die in the church or in the society,
au ndani ya jamii, alafu unaona matokeo fulani yanaanza kutokea.
and you see certain results coming forth.
Mbegu, kifo ni mbegu, mauti ni mbegu.
Death is a seed.
Umenielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Ndio maana ukiona sehemu
That is why if you see a place,
vifo vilikuwa vinatokea vingi,
so many deaths were occurring.
baada ya watakatifu kuingia lile eneo,
After the saints of God entering that area, then the death rate reduces.
vifo vikaanza kuwa vichache. Ujue vile vifo vilikuwa na kazi
You should know that those deaths have had a work of becoming a seed to bring certain results.
ya kuwa mbegu ya kuleta matokeo ya aina fulani. Ndio maana kuna maeneo yanakuwa na vifo vingi sana
That is why there are areas that have so many deaths.
na wanakuwa na sheria kali za vifo,
And they have very strict laws of death.
kwa sababu kifo kwenye ile jamii kinakuwa na msingi wa kuleta vitu mbalimbali. Nitakupa hapo utashangaa.
Because death in that society has the foundation of bringing various things.
Wakati mwingi nilipokuwa nasikia misiba, Bwana ananiambia omba, baada ya kukimbilia kwa mtu aliyefiwa, anaambia omba.
Most of the times when I hear the news of deaths, always God tells me to pray instead of running to the person.
Kumbe kila kifo kina sababu yake. Kwa mfano, kuna vifo vikitokea kwa mtu ambaye alikuwa mchawi
For example, if death occurs to a person who is a witch
na amebeba urithi labda watu watano kwenye familia, na wale watu muda wote walikuwa sio wachawi, ila yeye atakapokufa maagano yanasema ule uchawi waendee wale watu.
and maybe has carried the inheritance of 5 people, and those people were not witches, but after this one dies, the covenant says that witchcraft should go to these people.
Utaona baada ya kifo kuna magomvi yanatokea na wengine wanaanza kufa zaidi baada ya yule marehemu kufa.
You will see after death, there are quarrels and others start dying after that one dies.
Kwa kifo kinaweza kikaleta matunda fulani, kwa sababu kuna kifo ambacho ni mbegu.
So death can bring results because there's a death that is a seed.
Inaweza ikawa ni mbegu ya kuua makanisa.
It can become a seed of killing the churches.
Inaweza ikawa mbegu ya kuleta magomvi ya mashamba kwenye familia fulani.
It can be a seed of bringing fights and wars over farms in certain families.
Inaweza ikawa ni mbegu ya kuleta uganga, kwamba yule akifa tu uganga unaingia kwenye familia huko.
It can be a seed of bringing the spirit of witch doctors.
Andika hapo sasa, naongelea upande ule mwingine, sio wa Yesu, nimeshatoka.
I'm talking about the other side now, the dark side, not the side of Jesus.
Inaweza ikawa mbegu ya kufanya watu wakose mwelekeo, yani ni mbegu ya kuleta matunda ya kukosa mwelekeo.
It can be a seed of making,
Familia unakuta imetawanyika kabisa.
is a seed of
Baada ya baba au mjomba kufa, unakuta shetani anatumia lile tukio la kifo kuleta mtawanyiko.
bringing the spirit of lacking direction. Maybe after the father dies, the devil uses that occasion of death to scatter people.
Sasa usipojua kuombea vifo vinavyotokea, utajikuta na wewe unaingia kwenye yale matatizo wakati unazo funguo za mauti pamoja na Yesu.
So if you do not know how to pray for the deaths that are happening, you will find yourself entering those problems. And while you have the keys of death together with Jesus.
Yesu alisema hivi, funguo za mauti ninazo.
Jesus said, I have the keys of death.
Utajiuliza kwa nini asiwe nazo tu za mbinguni, za mauti nazo anazo?
You will ask me, why can't he have the keys of heaven?
Kwa sababu lango la mauti linatumia vifo.
He has also the death. Because the Gate of death uses deaths to bring certain results.
kuleta matunda au matokeo ya aina fulani. Narudia tena, wanaandika ninachokisema.
I'm repeating again.
Lango la mauti linatumia vifo
The gate of death uses deaths to bring certain results.
kuleta matunda ya aina fulani. Hata leo nikikufundisha unaangalia kama mimi nabii ninakufa miaka 100, mbona unanifundisha mauti?
Even today when I'm teaching you, you are looking at me as if you are going to die after 100 years, and you are asking, why are you teaching me concerning death?
Naona wengine wananiangalia tu. Mi nifundishe. Mi nifundishe na mimi nataka gari bajaji.
Teach me, but I want a car or bajaji.
Sikiliza. Sikiliza.
Listen to me.
Kuna kifo kikitokea,
There is a death that when it happens,
wachawi wanaweza wakakusemesha kile kifo
witches can speak to that death
kikazika mwaka huo wa mabinti wote wasiolewa au vijana wote wasiolewa.
to bury that whole year to make the youth not to marry.
Wanatumia hizo mbinu. Wanaenda kwenye ile maiti wanaisemesha kwamba wewe uliyekufa ni kijana.
They go to that dead body and speak to the dead body and says, you who dies, you are a youth.
Na sheria ya ulimwengu wa roho inasema mauti ni sheria.
And the law of the spiritual realm says the death is a law.
Tunakusemesha.
We are speaking to you.
Tunakusemesha.
We are speaking to you.
Unapozikwa uzike na maisha ya watu, uzike na biashara zao.
When you are buried, bury the lives of people. Bury their businesses.
Kwa unaona baada ya kifo fulani unashangaa kuna matokeo ya aina fulani yanaanza kuja kwenye jamii au ndani ya kanisa au kwenye familia.
So you find after certain death, there are certain results that start happening in the society or the family or the church.
Mwenye ufahamu ayatambue hayo kwa jina la Yesu Kristo.
Whoever has understanding should know this.
Kuna mtu anapata uwepesi wa akili niliyo nayo.
Is there anybody who gets
Akili niliyo nayo ni ufunuo. Sema ufunuo.
the understanding I have is revelation.
Utaanza kushughulika na vifo. Ndio maana watu wanakimbia, nikapeleke beseni.
You start running. You see people running, oh, I have to take the basin.
Pale hawana viti, nikaweke viti.
They don't have chairs.
Nenda, nenda.
Let me take the chairs.
Nenda kichwa kichwa. Biblia imesema usijisumbue kwa neno lote, bali katika kila neno kuomba na watu vifo vikitokea ukisema tuombe, wanafikia hauna uchungu na marehemu.
Go, go, just go. The Bible says do not be anxious about anything, but in everything through prayer. When deaths happen and you tell people to pray, they think you don't feel the pain.
Yaani hata tuanze kuomba badala ya kukimbia kuchonga jeneza.
You say, oh, we should start praying instead of going and prepare the coffin.
Ngoja nikuonyeshe siri ya mauti.
Let me show you the secret of death.
Mtakatifu anatakiwa aitreat vipi mauti?
How is a saint supposed to treat death?
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema amina.
Say amen.
Kifo iwe ardhini
Death, whether it is in the land
au iwe kwenye ndoto.
or whether it is in a dream,
Kuna ndoto unaweza ukaota
there are dreams that you can dream.
mtu amekufa, alafu unashangaa hata yule mtu humjui.
Somebody has died. And then you're surprised. Even you do not know that person.
Kumbe kuna mazingira Mungu anakuambia kwamba
And without knowing that God is telling you there is an environment
kuna kitu kimefanyika na maadui
that God is telling you there's something that has happened, the enemies have done,
ili kuleta matokeo fulani.
so as to bring certain results.
Kwa unashangaa ile umeota watu wamebeba jeneza hata humjui, unakimbia uangalie ni nani, ndoto inakatika.
So you see people carrying the coffin and you do not know them, and then you run to check who is in that coffin, and then the dream ends there.
Umenielewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Au umeota ndoto ukamjua kabisa ni mtu alikufa zamani,
Or maybe you've had a dream and you have known the person is the person who died a long time ago, and they are burying this person for the second time.
alafu wanamzika tena. Najiuliza huyu alikufa, mbona
And you're asking, this person died, why are they burying them again?
wanamzika tena? Mbona wanamzika tena?
Why are they burying him again?
Ina maana gani?
What does it mean?
Mungu anasema na wewe kwenye ndoto
God is talking to you in the dream that
ya kwamba kuna mbegu inapandwa
there is a seed that is being sown
ya yule aliyekufa,
of the person who died in the past is being sown also in you.
inapandwa na kwako. Umenielewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Umenielewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Kama hautamtambua mtu ni nani amefariki,
If you will not know who has died, that means God is saying, whether you know it or not, there is a sacrifice that has been made
manake Mungu anasema either unajua au hujui, kuna kafara imefanyika ya kuua nafasi yako kwenye ofisi au biashara au kanisani.
of killing your position in the office or in the business or in the church.
Unaweza ukaota hiyo ndoto ghafla ukaacha kuomba usiku.
You can have such a dream and then you suddenly stop praying at night.
Unaweza ukaota ndoto ya kifo ghafla ukashangaa umeacha kwenda kwaya.
You can have the dream of a death, then you stop singing in the choir.
Ghafla ukashangaa umeacha kushuhudia.
Suddenly you are surprised, you have stopped witnessing.
Ulikuwa unasoma vitabu vingi vya Biblia,
You are reading so many books in the Bible.
lakini sasa hivi hata ujaribu, ile hali imekufa.
But right now, no matter how much you start, that situation is dead.
Kwa kuna ndoto zinakuja
So there are dreams that comes
ambazo ni kabisa ulimwengu wa roho imetokea,
that in the spiritual realm they are happening, They are touching death.
zinazogusa mauti. zinakuwa ni mbegu ya adui
They are the seed of the enemy,
ili kuleta matunda ya aina fulani.
so as to bring forth certain results.
Umenielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Sema amina, sema amina.
Say amen, say amen.
Sema amina, sema amina.
Say amen, say amen.
Kwa ukitaka utambue vizuri,
So if you want to understand properly, when you are dreaming,
unapoota ujue mauti ni mbegu
you should know that death is a seed
inayoleta matunda fulani.
that brings forth certain fruits.
Usifurahie zile ndoto za wafu.
Do not rejoice on those dreams of death.
Shetani hakuletei tu ukaona tu.
The devil does not just bring them in vain.
Ile ndoto inayokuja
That dream that comes
ni tukio la pando.
is an occasion that is being planted.
Pando fulani ili kuua kitu fulani.
A certain plant is being planted to kill certain thing.
Sasa hizo ni hila za adui
And those are the schemes of the devil in the spiritual realm.
ulimwengu wa roho. Lakini kuna vifo sio tu kwenye ndoto vinavyotokea kawaida.
But there are deaths that do not only happen in the dream, but they occur normally.
Unatakiwa uwe makini sana.
You must be very careful.
Umenielewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Watu wanasema baada ya yule mzee kufariki
People say after that old man dying,
kumekuwa na ukame sana.
the drought has been there.
Baada ya yule mzee kufariki
After that old man died,
sasa hivi watu wanahama sana hapa.
now people are shifting from this area so much.
Baada ya yule mama kufariki
After that woman died,
sasa hivi watu hawaelewani kabisa.
now people are not understanding one another. They are in quarrels.
Angalia yametokea, na wewe unaweza ukakumbuka kwa nini baada ya kifo kulikuwa na matokeo ya aina fulani.
Look, they have happened, and you can remember after death there was certain results.
So utajua shetani huwa anazitumia mauti
And you will know that the devil always uses death
kupanda mbegu ya aina fulani ili matunda ya aina fulani yazaliwe.
to plant certain seeds so that certain fruits can be brought forth.
Umenielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Sema amina, sema amina.
Say amen, amen.
Sema haleluya, sema haleluya.
Say hallelujah, hallelujah.
Inaweza ikawa mbegu ya fitina ya ndugu kukosana,
It can be a spirit of relatives quarreling
ikaleta matokeo ya watu kukosana na kunyang'anyana vitu na vitu vingi sana.
that will bring forth quarrels and people denying one another's rights and all those things.
Ndio maana
That is why,
hata kama Mungu hakukuonyesha kifo,
even if God has not shown you death,
kikishatokea kifo,
when death happens,
ujue kifo ni pando.
you should know death is a seed
Na Mungu amesema kila pando asilolipanda Baba litang'olewa.
and a plant. And the Bible says every plant that the Lord has not planted will be uprooted.
Kwa unaenda ulimwengu wa roho, unasema Baba uliye mbinguni,
So you go in the spiritual realm and you say, Heavenly Father, this death of my mother,
kifo hiki cha mama kama ni pando la adui
if it is the plant of the enemy to bring
kuleta mauti au mafarakano,
death or misunderstandings, to bring poverty.
kuleta umaskini. Asante. Roho Mungu ananikumbusha kitu.
Thank you. The Holy Spirit is reminding me something. They are stars.
Weka imani.
Just lift up your faith.
Wangapi wanaamini wana nyota na zinaenda kurudi leo?
How many believe they have the stars and today they are going to be restored?
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
kila aliye na nyota iliyoibiwa
everyone who has a star that is stolen today, may it come back.
leo irudi. Wewe jini uliyewekwa kwenye tumbo la uzazi,
You demon that has been put in the womb,
umeua watoto,
you've killed children.
imetosha, imetosha.
Enough is enough. Enough is enough.
Achia hilo tumbo, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Lose that womb. Out in the name of Jesus.
Kila aliye na tatizo la tumbo, tumbo lake likauzwa, come out, come out, out, come out kwa jina la Yesu Kristo.
He who has the womb problem, your womb is toka nje, toka nje, toka nje.
Damu ya Yesu kuondoa hapo.
Blood of Jesus.
Kama una tatizo la tumbo, shika tumbo lako, shika tumbo,
If you have a problem in your womb, just hold your abdomen. Just hold
ile nyota iliyoibiwa
that star that was stolen.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Msaidie yule pale. Naona malaika wapo kila mahali.
Help that one over there. I see the angels all over the place.
Utasa unaondoka, utasa unaondoka.
Barrenness is leaving. Barrenness is leaving.
Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, haraka achia hilo tumbo,
In the name of Jesus.
Hurry, lose that hurry.
Malaika, nenda kwenye mirija ya uzazi.
Angel, go to the tubes of the, go to those, go to that tumor, go to that tumor, go to that cancer, go to that cancer, go to that cancer, go to that cancer.
Nenda kwenye ile mirija. Nenda kwenye ule uvimbe. Nenda kwenye ule uvimbe. Nenda kwenye ule uvimbe. Nenda kwenye ile kansa. Nenda kwenye ile kansa. Nenda kwenye ile kansa. Nenda kwenye ile kansa.
Gusa, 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 gusa,
Touch my Lord. Touch my Lord.
gusa Bwana, gusa Bwana, gusa, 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 gusa.
Pora ba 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 ba. Rebo sira ba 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 ba. Naona utasa unaondoka.
I see barrenness leaving.
Roho ya kuporomosha mimba inaondoka.
The spirit of miscarriage is leaving.
Maumivu yanaondoka.
Pains are leaving. Nguvu. Nguvu.
Yes, touch my Lord.
Nguvu. Gusa.
Yule pale katikati msaidie. Shita pa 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 pa.
Help, help that one, help that one.
Nguvu sio ya kawaida sasa.
An extraordinary power.
Nahitaji mikono yenye imani.
Yes, I need.
Uvimbe unatoweka.
Tumor is disappearing.
Yes, HIV.
HIV.
Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Out in the name of Jesus.
Toka kwenye hiyo damu.
Out of that blood. Out of that blood. Out of that blood.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Power. Yule bibi mchawi aliyekuweka msituni, ninakuita njoo.
That witch that has put you in the I'm calling you, come.
Aliyekuweka makaburini, ninakuita njoo.
Who put you in the grave? I call you, come.
Aliyekuweka uvunguni, ninakuita njoo.
Who put you under the bed? I call you, come.
Mahali popote ulipohifadhiwa, mahali popote, nguvu za Mungu aliye juu, nguvu zina Mungu, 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 nguvu zina Yesu, nguvu zina Yesu, nguvu zina Yesu, nguvu zina Yesu, nguvu zina Yesu.
Wherever you are, that you are stolen. Wherever you are, the power of God, the power of God, the power of God, the powers of God, the powers of God, the powers of Jesus with Jesus, the powers of Jesus, the powers of Jesus, the powers of Jesus.
Ora baba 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 baba. Njoo! Yule aliyeibiwa, aliyeibiwa, aliyeibiwa kwenye ndoa, yule aliyeibiwa, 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 aliyeibiwa hicho kipawa, kipawa cha uongozi, kipawa cha safari, kipawa hicho kilichoibiwa, njoo kwa jina la Yesu Kristo, toka makaburini, toka milimani, toka kwa mganga, come out.
Come. You who is stolen, you who is stolen, you're stolen the marriage, you're stolen, you're stolen, stolen. You that gift, the gift of leadership, the gift of journey, the gift, the gift. Come! In the name of Jesus Christ. The time the grave, from the witch doctor, talk.
Biblia inasema,
The Bible says,
Biblia inasema,
the Bible says, hallelujah.
haleluya, sema amen.
Say amen.
Hebu angalia. Amen. Chukua sadaka yako.
Nabii, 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 mahali hapa kuna miujiza mingi ambayo imetokea.
Ehe.
Baba huyu hapa anasema kwamba ni miaka mingi sasa imepita, alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, lakini baada ya kuguswa na nabii anasema kwamba yale maumivu yametoweka mpaka sasa, anasema kwamba ni mzima.
Aha. Sawa.
Namshukuru Mungu, nilikuwa nasumbua madonda ya tumbo na mgongo, lakini baada ya mtu wa Mungu nabii kunigusa nimesikia afya iko safi na nguvu.
Hapo hapo ghafla. Sema haleluya.
Nabii, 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 mahali hapa dada huyu hapa anasema kwamba amekuwa na maumivu makali kwenye tumbo tangu aanze shule. Anasema kwamba hata alipokuja mahali hapa alikuwa na maumivu makali, lakini baada ya kuguswa na mtu wa Mungu nabii, anasema kwamba yale maumivu yametoweka kabisa, ni mzima.
Jesus, Jesus. Amen.
Mbinguni duniani.
Unasema mimi nataka niponywe HIV.
You say, I want to be healed of HIV.
Njoo.
Come.
Njoo.
Come.
Mataifa yashuhudie hili.
Let the nation see this.
Asante Bwana kwa ajili ya utukufu.
Mbinguni duniani.
In the name of Jesus Christ.
Watu hao wana ujasiri ya kwamba unaponya magonjwa yote.
These people are confident that you can heal all diseases.
Nami ninayo imani sasa.
And I have faith right now.
Pepo unaoshika na HIV,
You demon who are concerned with HIV, disappear.
toka. Toka kwa jina la Yesu.
Disappear in the name of Jesus.
Toka.
Shuhuda jana aliombea watu wenye HIV, amepima jana, anathibitisha aliambiwa hakuna ukimwi ndani yake.
Jesus,
Huzuni yangu kanifanyia amani, fanyia amani, kaondoa huzuni.
Umeenda upimo?
Went to the hospital.
Leo.
Umeenda leo?
Ndio, asubuhi.
Wamekwambiaje?
Wakaniambia mbona hatuoni, rudi baada ya miezi 3.
Mbona hatuoni? Mbona? Haleluya. Mshangilia Yesu. Hiyo imekwenda. Ametoweka kwenye ulimwengu wenye virusi.
Mbinguni duniani. Mbinguni duniani. Sifa na utukufu zina Mungu wa mbinguni awezaye kutenda mambo makuu na ya ajabu kuliko yale tuombayo na yale tuwazayo. Wiki hii katika ibada za mbinguni duniani na nabii wa Bwana Nabii Deo L. Njeni, ni mwanamke huyu aliyekuwa kufani baada ya kuugua magonjwa ya hatari. Moyo wake ulikuwa umepanuka sana na pia alikuwa na ukimwi, lakini Mungu akaibadilisha historia ya maisha yake mara. Karibu tumwangalie akitoa ushuhuda wake unaogusa mioyo, tumrudishie sifa na utukufu Mungu wetu atendaye.
Nikamuuliza tena, dokta, mbona unipi majibu? Akaniambia, mama, kwa kweli inashangaza. Nikamwambia, vipi dokta? Akasema moyo wako ulikuwa umepanuka sana na ulikuwa unaendelea kupanuka. Lakini sasa cha ajabu hiki kipimo kinaonekana kama ulikuwa hujawahi kuugua moyo hata siku moja. Nilikuwa na shida nyingine tena ya HIV, ukimwi, kwa muda mrefu. Nikafika nikachukuliwa damu, wakaambia kwa nini umeamua kupima? Sikutaka kumwambia kama nilikuwa na shida hiyo. Nikamwambia nimeamua tu. Akasema sawa, wakanichukua damu. Waliponichukua damu, baada ya dakika kama 5 akaniita, mama njoo. Nikaenda, naomba nichukue damu tena. Akachukua. Alipochukua, kipimo waga kinachukua muda mfupi sana kama dakika 5 hivi. Lakini nikashangaa anaendelea kukaa karibu zaidi ya nusu saa. Baadaye akaniita. Akaniambia, unajua mama, nilichukua hiki kipimo cha kwanza ambacho kilinipa majibu yalikuwa na utata, ambayo yanaweza yakatokea hata wakati mtu ukiwa na tatizo lolote au hata una TB au na nini, yanaweza akaonyesha kwenye hiki kipimo. Lakini nimeamua nichukue damu nipime kwenye kipimo hiki kikubwa. Hiki kipimo kikubwa kinaonyesha huna tatizo lolote.
Kumshuhudia kitu gani Mungu siku ya leo?
Kwa jina naitwa Adija Joseph, ninatokea Kusenga.
Hadija Joseph.
Ndiyo, nimesumbuliwa tena na sasa miaka 6.
Ndio. Miaka 6.
Ndiyo, kila nilikuwa nikibeba mimba, mimba inaporomoka, au nikienda kujifungua najifungua ule ule watoto wanapotea, wanafariki. Baada ya kuja hapa, nakumbuka kuna kipindi huyu mama alikujaga nyumbani hapo, alikuja kutoa ushuhuda. Baada ya kutoa ushuhuda, nilikuwa ndani nimelala, kama vile nguvu ya Mwenyezi Mungu ikaniondoa mle ndani, nikatoka nikamfuata huyu mama, nikamuuliza ni sehemu gani hilo kanisa, akaniambia liko Sosoka. Nikamwambia basi tutaenda. Nikaja hapa, uliniombea. Baada ya kuniombea ukanitabiria nitajifungua mtoto wa kiume.
Shangilia Bwana Yesu.
Hili jambo sio dogo, jambo kubwa sana.
Weka makofi zaidi. Ehe.
Na kweli nimejifungua mtoto wa kiume huyu hapa.
Sio
Nilikuwa naomba baba umuite jina mwenyewe.
Muite jina.
Ndio.
Dada, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Maria Hamisi, natokea Igoma.
Ndiyo, Maria Hamisi, jambo gani Mungu amekutendea? Naona mtumishi anataka na yeye ashuhudie.
Mwezi wa 9 nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Hilo tumbo limeanza kunisumbua muda mrefu.
Ndiyo, tumbo.
Sasa tumbo ndio.
Ndiyo.
Sasa kuna siku moja nilikuwa nimekaa napika, nikasikia tumbo linaniuma, baadaye nikaanza kusema sijui niende hospitali. Baadaye moyo ukasema, nikawa nimeenda pharmacy nikachukua dawa nikatumia. Kadri nilivyotumia hali ilizidi tu kuwa mbaya. Siku moja nikawa niko ndani nimekaa. Sasa mawazo yakawa yamenijaa mengi, nikasema sijui sasa nifanyeje. Baadaye nikawa nimekuta tu hali ya kuzimia, nikawa nimedondoka. Nilivyorudisha fahamu, asubuhi yake nikachukua maamuzi ya kwenda hospitali. Nilipofika hospitali wakaniambia kwamba hivi dada, tukupe tu pole kwa sababu huwezi tena kuzaa, kizazi chako kimevimba vivimbia maji ambao vikipasuka utapata kansa. Labda cha kukushauri tu utoe kizazi. Nikaambia haya, yani ile hali ya kupokea ile hali ikanishinda, nikawa nimekaa. Baadaye tena ile hali ya kuzimia nikawa nimezimia, nakuja kuzinduka nikiwa niko odini. Baadaye mtumishi mama mmoja nesi akaja akanitia moyo akaniambia, dada, muujiza huwa unatokea, unasali? Nikamwambia ndio. Mbona babako nimemuona hapa amekuja alikuwa na kibaragashia, we unasali wapi? Nikamwambia mimi nasali Mokoka AGT. Akaniambia hivi, na babako anakuruhusu? Nikamwambia ndio. Lakini sidhani. Nikamwambia hamna, nitayashinda, maana tayari nishai kwenda Mwanza kwa mtumishi mmoja akaniombea, akaniambia nyumbani hilo jambo atalipokea mila kuokoka. Basi nikawa nimetoka hapo
Ndiyo. Kwa jambo gani Mungu amekutendea kwa ajili ya muda?
nimekaa. Baadaye siku moja nikawa nimekaa. Baadaye nikawa nimejisikia tu ile hali tena ya kuumwa, kurudi hospitali nesi mmoja akaniambia kwamba hivi hauwezi kuzaa. Nikawa nimerudi nikampigia dada Mama Doris ambaye yupo huku Mwanza anasali mahali hapa. Akaniambia mdogo wangu usikate tamaa, fanya haraka uje huku. Nikamwambia nyumbani nitawagaje wakati naumwa? Akaniambia wewe tumia mbinu yoyote. Basi
Dada yako alikuwa anaabudu mahali hapa.
yupo anahudumu mahali hapa ni Mama Doli, akaniambia njoo.
Akakwambia uje. Wakati huo dada apite mbele basi. Dada unafanya kazi nzuri. Mahali popote dada alipo basi apite mbele wakati unaendelea na ushuhuda. Mungu akubariki sana dada. Madada kama hawa ndio tunaowapenda na tunawaombea baraka na mafanikio. Ndio.
Sasa kadri ninavyotengeneza jinsi ya kuondoka kule nyumbani, ghafla tu nikawa nimeshika ujauzito kwa mume wangu. Baadaye akaniambiaje, nitakiwa urudi nyumbani unaumwa. Basi mimi nilikuwa sijui kama nikiwa tayari na ujauzito, maana nimeshakata tamaa siwezi kuzaa. Nikawa nimerudi, dada akaniambia endelea kufuatilia kwanza, acha sasa hivi kuwafuata pale nyumbani, swala la kukwambia usiende kusali, maana walifikia hadi kipindi wakaniletea mashehe pale nyumbani wanisilimu tena kwa awamu ya pili. Ila mtoto wangu kwa sababu nikuta nimeshapoteza na kumbukumbu, akasema msimfanyie hivyo mama, mumsubiri kwanza aokoke kwanza, mamangu anaendaga kwa Yesu.
Ndiyo, kwa jambo gani Mungu alitenda?
Nilivyofika huko kwa Mama Doris nikiwa mjamzito, nimeshakata tamaa nikisema kwamba hii mimba naenda kutolewa na kizazi. Akafika Mama Doris akaniambia usikate tamaa, twende kanisani sasa hivi ulivyofika. Tumefika kweli hapa kanisani, siku tulimkuta mtume yule Charles. Akaniombea, lakini imani sikuwa nao kwa sababu nahisi kama sio yeye. Baadaye Jumapili iliyofuata mtumishi wa Mungu nikaja hapa kanisani, akaja akaniombea, nikapita mbele akaniombea, akaniambia binti, utajifungua salama, hautopata matatizo yoyote.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Ndiyo.
Jumapili hiyo hiyo nilipofika tu nyumbani Ilikuwa saa 9 usiku, nikawa nimejisikia kwenda uani kualisha. Nikaalisha ya kwanza, ya pili. Uzalendo kanishinda, nikabidi nimemtumia message kwenye chumba chake, akanifuata, akaniambia vipi. Ile nasimama tu nikaanza kusikia kusukuma sukuma uchungu, nilijifungua salama.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu anayetenda mahali hapa.
Oh, oh, nisaidie. Ah, ah, ah.
Jane, natokea Machinjioni.
Kwa kifupi sana, jambo gani Mungu amekutendea kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu Nabii Deo Njeni?
Kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu Nabii Deo Njeni. Sasa hivi na miezi 9 niko katika kanisa hili. Nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza, lakini namshukuru Mungu mwezi ulioisha nikiwa kanisani nilitapika konokono.
Konokono. Hebu elezea vizuri, hizo nguvu za giza zilikuwa zinakufanyaje? Yaani una hali yako ya maisha kiujumla ilikuwaje?
Hali yangu ya maisha kiujumla haikuwa vizuri kwa sababu nilikuwa kidogo na changamoto kiuchumi na mambo mengine mengi yalikuwa yananisumbua, lakini nilikuwa sijui. Pia kuna wengi waliokuwa wananifuata pale, washirika hapo wananifuata kuja kanisani, nilikuwa nawakimbia, muda mwingine nawajificha, lakini baada ya kufika tu katika kanisa namshukuru Mungu nimebadilika vitu vingi, na namshukuru Mungu mambo mengi yanaenda vizuri.
Haleluya. Kwa hiyo subiri kwanza hapo pa konokono. Huyo konokono alikuwa ndani yako au ulikutana naye kanisani au nini kilitokea? Hebu eleza vizuri, kuna watu wanataka kujua, maana ukisikia mtu anatapika konokono, wangapi waliona hiyo video na walikuwepo hiyo siku? Kumbe watu walikuwepo hiyo siku, walishuhudia. Hebu elezea vizuri kwa habari ya huyo konokono, kwa sababu inaonekana ndio aliyekuwa amebeba matatizo yote ya maisha yako.
Kuhusiana na konokono, sikuwa nafahamu kama nilikuwa na konokono ndani yangu. Nilikuwa naishi najua niko sawa, naendelea na maisha yangu kama kawaida. Lakini hiyo siku baba alikuwa anaendelea na maombi mahali pale. Nikashangaa tu najisikia ovyo, nikawa nimetapika konokono na matakataka mengine hapo. Nikawa naendelea, nimemaliza pale, baadaye narudi nyumbani nako nikawa naendelea ile ile hali, natapika vitu vingi, nyama nini. Baada ya kumaliza pale ilikuwa siku ya Jumapili. Siku ya Jumatatu ilikuwa tarehe ngapi sikumbuki vizuri. Nikajaza mkataba na watu kwa ajili ya mambo ya biashara. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu mambo yangu yanaenda vizuri sana.
Haleluya, ongeza makofi kwa Yesu. Umeona Huyu binti ni mrembo eti. Si hata wewe macho yako yanaona vizuri? Sasa jiulize ni warembo wangapi tunao, ila shetani amewapandia vitu ndani ya miili yao vinavyovuruga maisha yao mazima. Wakati mwingine hata wewe unaweza kushindwa kuelewa, huwezi ukajua nini kinaishi ndani yako kinachosababisha mikosi, balaa, matatizo yasiishe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona sasa hivi amekwambia anafunga mikataba, ana mambo mengi mazuri. Na kitu gani kingine na chuo?
Mambo ni mengi, namshukuru Mungu na ameniwezesha na miliki chuo, wengi wana hivyo.
Hebu subiri kwanza. Unajua watu wanaweza wakawa wanajua labda ni chuo cha sisimizi. Hebu elezea vizuri. Unamiliki chuo kabisa?
Ndiyo, namiliki chuo cha Patmo ambacho kinadili na mambo ya ufundi stadi, mambo ya driving, mambo mengi.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Ndivyo itakavyokuwa na wewe. Konokono lililo ndani yako au lijoka likitoka, utafurahia maisha yako. Haleluya. Una jambo gani kwa kifupi la kumshauri mtu ambaye yuko mahali hapa? Yamkini na yeye ana kitu kwenye maisha yake na haelewi afanyeje?
Kuwashauri ni kwamba unajua mtu anapokuja kanisani mwingine anakuwa anachukulia tu ile kawaida. Hivyo ndivyo tulivyo. Anakuwa anaona tu ni jambo la kawaida. Hata mimi pia nilikuwa hivyo. Nilikuwa naenda naona kama kawaida, hata mtu akishuhudia naona tu ile jambo la kawaida. Lakini wewe akija ukakutana nayo vile kama umefunguliwa kitu fulani, yani utaona ile hali, yani unashangaa, Ile ikikukuta mwenyewe unafunguliwa namna ile, afu unakutana na vile vitu.
Kwa kifupi unawashauri watu wasichukulie kawaida. Mwambie jirani yako usichukulie kawaida. Mungu yuko mahali hapa. Ubarikiwe sana.
Jina Yesu Kristo.
Out in the name of Jesus.
Go kwa jina Yesu Kristo.
Out in the name of Jesus.
Go kwa jina Yesu Kristo.
Out.
Go!
Out.
Yes, amore baba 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 saka ta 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 ta.
Out. Out.
Pena mama mama baba baba seta ta ta. Rimo shikataya. Pleno holedo sutato. Oria makasita takata. Pena bibikusa. Aria be. Yondo brehiso losika. Braka shitapa. Ando baba bakasata. Breno dosha. Breno dosha. Rama sikapo. Yes. Finish devil.
Umekwisha shetani.
Finish devil.
Umekwisha.
Huyo. Huyo. Ona malaika wanavyopiga huyo pepo.
Look at the angel how he's beating that demon.
Yes. Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna mwanamke nimesema mama yake anaitwa kama jina Eliza.
I said there's a woman whose mother's name is Eliza.
Kuna mambo yalitokea
There are things that happened
ambayo sio mazuri, hayamwachi yeye kuwa salama.
that are not good. They won't leave him good.
Ninaliona jina Eliza, usiogope hata kama hujawahi kusikia mambo ya kinabii.
Do not be afraid even if it's done.
Lakini sema amen.
Nabii wa Mungu, mama huyu anathibitisha jina la mama yake Eliza.
Asante Yesu. Ah?
Mama mkwe wangu ni Eliza.
Ilitokea ni mlipishana.
Ndio.
Yes, kuna kitu ulirushiwa.
There's something that was thrown at you.
Labo na sata pa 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 pa. Yes, huyo.
Yeah.
Kara ba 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 ba. Sema power.
Sema nguvu.
Power.
Nguvu.
Hebu muinue Yesu, sema power.
Sema nguvu.